Anza kutamka. Wakati unatamka, Roho wa Bwana atakuwa juu yako sasa hivi, na utaanza kuona matokeo.
Loeva Ministry tunasimama
Wewe omba kwa imani, tamka kwa imani.
katika nuru ya Bwana mwenye nguvu,
Usiwahi kusikiliza mwenzako anazungumza nini. Unapoongea kitu sasa hivi, ni kile kitu ambacho utakiongea kinatoka ndani ndani kabisa ya moyo wako, ndani kabisa ya moyo wako, kwa jina la Yesu.
kuhanieliahabelhaule kuleta wokovu, uponyaji.
Mwambie Yesu, mikono yangu itakasike, iosheke majira haya. Nataka nikuone wewe kwenye kazi ya mikono yangu, nataka nikusikie wewe kwenye kazi ya mikono yangu. Nitendee maajabu Bwana Yesu. Maisha ya tabu, maisha ya maumivu, maisha ya wasiwasi, naishi kwa wasiwasi, wasiwasi wa kupata uchumi, wasiwasi wa kulipia watoto ada, wasiwasi wa kulipia sehemu nayoishi, wasiwasi wa kulipia eneo la biashara. Yesu, nifungue Bwana, ninakuhitaji wewe, nifanyie wepesi, nifanyie njia. Kile nitakachokishika kuanzia leo kikawe na matokeo, kikawe na nuru, kikawe na mwanga, kikawe na ushindi. Nimechoka maisha ya kulialia, kulia kiuchumi, kuteseka kiuchumi, maisha ya kupanda panda kiuchumi. Yesu ingilia kati sasa. Yesu ingilia kati sasa. Yesu ingilia kati sasa. Jipake kabisa, unatakasika. Wengine watasikia kama moto umeanza kupenya katikati ya mikono yako. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, asante jemedari wa vita, asante Yesu mwenye mamlaka ya pekee. Utasikia unapata nguvu ya kutamka, unatamka pasipo kuwa na mashaka katika kinywa chako, katika mikono yako. Asante Yesu, utasikia nguvu inashuka sasa katika mikono yako hiyo. Roho ya madeni, mwambie Bwana, naikataa. Nisifanye kazi nikiwa na madeni, nakataa leo, naitoa, naiharibu, naifunga. Hii niachie, hii nitoke, hii niyame kila aina ya deni sugu, deni la wachawi washirikina, nalipinga, naliharibu, nalitoa. Mikono yangu haitakuwa mikono ya madeni tena. Kuanzia leo nipe nguvu Bwana Yesu ya kumaliza madeni yote, ya kusambaratisha madeni yote. Nipe nguvu sasa, nivuke milima ya madeni, madeni ya fedha, madeni ya ada, madeni niliyokopa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Yesu, shuka unisaidie. Moyo wangu umechoka kutembea na hali duni, kutembea na hali ya masikitiko, hali ya maumivu ya uchumi, hali ya maumivu ya kusuasua kiuchumi. Yesu ingilia kati sasa. Ninakataa mtaji mdogo, ninakataa kufilisika, ninakataa kuishi bila mafanikio, nakataa hiyo hali, naikataa sasa. Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati. Nakataa roho yoyote ya ukoo inayonifuatilia ili kunifilisha, ili nisione matokeo. Naiachanisha mikono yangu na kila damu za lawama, na kila damu mbaya, kila aliyowahi kukutana naye akaniachia mikosa, akaniachia baraka, sasa hivi aniachilie. Inua sasa mikono yako iachanishe, inua juu kabisa, paza sauti yako sasa, sema: E Bwana Yesu, yoyote yule aliyecheza na mikono yangu ili isione matokeo, aliyecheza na eneo la mikono, kila ninachoshika kisifanikiwe, iwe ni roho za kurusha, iwe ni roho za mababu, iwe ni roho zozote chafu za giza, sema toka, toka, toka.
Toka, toka, achia, achia nyota, achia viganja vyangu vya mikono, achia viganja vyangu vya mikono, achia. Anayecheza na uchumi, achia, fanya namna hii, achia, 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 fanya namna hii, achia, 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 kung'uta, sema achia kwa moto wa Yesu. Chuma ulete, achia, achia mizimu, achia. Kuwa na kutamka kiroho, tamka kwa hasira ya kiroho kabisa, kung'uta kwa nguvu, achia, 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 achia roho ya mizimu, achia, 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 achia yoyote aliyekamata mikono yangu akaleta baraka, akaleta umaskini, achia, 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 achia. Sijaona mikono inayokunguta hapa kwa damu ya Yesu. Hapo nyuma kabisa, inua mikono yako, shusha kwa nguvu hapa, achia, achia, achia. Ninavyozungumza hapa, kuna vita ya kiroho inapigwa, inapigwa sasa. Wakati unatamka, wote wanatembea, wote wanatembea. Wakati unatamka, yoyote aliyezuia usiajiriwe, usipate kazi, usione matokeo kazini, kwa mara ya kwanza anaachia, kwa mara ya pili anaachia moto, kwa mara ya tatu anaachia moto. Ninavyoongea unasikia nguvu inashuka. Wengine haya matatizo ni ya kifamilia kabisa. Asante, asante. Tayari wengine wameshapata nguvu hapa, na ile roho inatoka kwa jina la Yesu aliyekaa. Achia kwa mara ya tano. Ipopopopopopo. Kuna falme inapigwa, inachanishwa na wewe, inachanishwa, usijizuie. Tayari hapa kwa mara ya sita unasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kushuka kwako, inaanza kutembea kwako, inaanza kuonekanika kwako. Piga kabisa, ambia achia, achia, achia sasa, achia, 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 achia. Fumba macho yako. Haya, pambana sasa. Haya yanapiga kelele, yanatoka, yanahama, yanakwenda, madeni sugu yanapiga kelele. Asante, asante Bwana. Tayari ninavyoongea, saa ya ufungulivu imeshuka hapa, na mikono yako inatakasika, inatakasika, inatakasika. Achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya kukosa inatoka. Achia sasa, wanaachia sasa kwa mara ya saba. Toka, toka, toka sasa, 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 kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Inatapikwa tayari, tayari. Pambana, pambana, wanatoka, wanatoka. Pokea, pokea nguvu ya Mungu. Wanatoka majoka yaliyomeza uchumi wako, yaliyofunga mikono yako. Moto, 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 moto wa Yesu, kemea. Wanatoka, wanatoka, wanatoka. Hao hao wanaachia mikono yako, wanaachia sasa. Tayari mara ya saba Mungu anaachilia upako. Hiyo migiza inatoka, hiyo mijoka inatoka, hiyo mizimu inatoka. Kazi zako zitaenda, kazi zako zitaenda. Toka, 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 wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka sana.
Toka, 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 wewe giza toka, achia, toka, toka, kung'uta mikono yako, wanatoka waganga, wachawi na waganga, toka, iliyokamata mikono yako, toa, toka, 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 iliyokamata, imekamata mikono, walikamata mikono yako, hawachawi waganga yao, toka, toka, ilo alama, Waliochora ndani yako, toka, toka,
Fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako, mpaka fumba macho yako, kemea, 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 kung'uta mikono yako.
toka, toka,
Wanatoka, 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 wanatoka. Ngome za kiukoo zinadondoshwa. Twende sasa, twende sasa, twende sasa, sukuma ndio.
toka, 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 kongota mikono yako, toka, toka, toka ndani ya mikono yao, toka ndani ya mikono yao, haya, achia mikono yao, toka, toka, kongota sasa, ingiza mikono yako, toa, toa, toka, toka, ndani ya mikono yao, ndani ya mikono yao, waliokamata mikono, toka, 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 kwa jina la Yesu, toka, toka, achia mikono hii, achia mikono hii, toka, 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 moto, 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 toka, toka, toka na mikono, achia mikono hii, achia mikono hii,
Moto, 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 moto wa mbinguni umeshuka kwako. Wanatoka, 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 wanatoka. Walicheza na kazi yako, walicheza na kazi ya mikono yako. Hayo majini yanatoka, yanapiga kelele, majoka, majoka, mapepo, majini bahari, makata, subiani, moto, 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 achia, achia kwa jina lake, achia Jenista, achia Makatabi, achia, achia Jenista, achia Katabi, achia moto, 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 achia, teketea, saa ya Bwana imefika. Achia Mary, achia, achia Olivia, achia moto, mwachie wewe, achia wazee wa ukoo, achia, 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 achia Olivia, achia moto, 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 achia moto, moto, nasema achia Juliet, achia Juliet, achia, achia moto, achia Juliet, achia wazee, achia fanikiwa, achia, achia, toka, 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 toka kwa mara ya kwanza kutoka Morogoro anakuachia eneo lako, achia, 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 achia Katavi, achia, toka kwenye mabega, toka, toka, toka waganga, toka, toka, moto, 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 moto anakwenda, toka, toka, nakwambia ngome zinadondoshwa, wanatawanyishwa, wanagawanyishwa, wanawaka, wanakatwa, katwa, katwa, majoka yanachanishwa na mikono yako. Achia familia yako, achia hiyo familia yako, toka, toka kwenye kizazi chako, toka, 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 yanawaka, mwachie Tina, achia, mwachie Ana, achia Peter, achia, imeshawaka, inakombolewa, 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 moto, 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 tikisha, wachawi wanatikisha, mizimu inatikisha, wazee wa mila wanatikisha, wanakuachia, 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 achia, achia chuma ulete, achia, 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 wachia watu, achia maisha yako, achia sasa, motoka, motoka, moto, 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 achia kazi ya mikono yako, achia wewe, roho ya madeni inawaka, inayaka, power, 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 semaka, umekalia cheo chako, umekamata cheo chako miaka mingi, leo mwachie Eliza, achiaka, achiaka, unapigwa adui wa ukoo, adui wa kenze, waka, waka, toka sasa,
toka, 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 toka sasa.
Achia, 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 achia sura yake, achia mikono yake, achia ndoa yake, achia, achia. Moto, moto, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu, moto wa Yesu, unataka
Toka, toka sasa, toka, twende haraka ya nyigoka, toka kwa nyigoka, toka, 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 toka wazee wa ukoo, toka, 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 waka, waka, achia, achia Juliet, achia wazee, wazee wa Iringa, achia huyo binti, achia, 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 toka, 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 wewe twende, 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 waka, waka, toka, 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 umaskini toka, achia, wewe yake, mwachia, bibi achia, huo uchawi unapigwa, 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 twendeka, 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 twende, twendeka, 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 twende, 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 twende. Mata, wamechamata hawa wanatoka, toka, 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 atafanikiwa, atafanikiwa, kazi zake, pesa yake, moto, moto wa Yesu, achiaka, achiaka, atafanikiwa, atafanikiwa, achiaka, ondoka, nyota yake umezuia, umechezea, twende, twende, katikati ya mifupa, katikati ya mifupa, achia, leo naachia, toka, achia uchumi wake, toka, achia nyumba yake, toka, toka, achia jenge, toka, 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 toka sasa, toka sasa, pendeka, pendeka, saa ya Bwana imefika. Umecheza na nyota, umekamata nyota, umezuia nyota, umekula nyota yake. Moto, moto, achia sadote, achia sadote, achiaka, wachawi, achiaka, achiaka, twende, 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 twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende sasa, moto, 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 moto wa Yesu, moto, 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 toka, toka, uliyezuia, ni twende, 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 moto, majoka, toka, achia umri, achia Olivia, achia, achia, atafanikiwa, atapanda viwango, matwa, toka, wameshikiliwa mateka, toka, achia Eliza Umri, achia Jenista, achia Olivia, achia, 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 wakaka, wakaka, waka wewe, tende, tende, yanakutapika majini ya Morogoro huko Tanga, twende, twende, twende kwa Jenista, hemaka, achia sasa, tia Eliza, tia, tia sasa, tia sasa, tia toka, hiyo mizimu inatoka, inakimbiaka, inateketeaka, inachia. Leo namtapika, leo namtapika, leo namtapika. Funguka, funguka mizimu, waka moto, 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 achia kizazi, achia, achia, moto unapenya, moto unapenya, moto unapenya, kila roho iliyokufunga miaka, ondoka, ondoka, achia huyo mama, achia, achia wewe, kila biashara unaua, kila biashara unakula, kila biashara unaharibu, toka, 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 toka. Yes. Jesus. Aliyemea yangu, shuka katikati ya mapambano yangu, shuka katikati ya uchumi wangu, shuka katikati ya kila gumu langu, gumu la kifamilia. Tenda maajabu, tenda mafanikio. Yesu nisaidie. Jesus. Kuna nguvu inaingia ndani yangu.
Nguvu inafanyika ndani yako na Yesu yuko upande wako. Asante Mtakatifu, asante Jehova. Omba mama, omba, omba, omba. Asante Jemedari. Ni saa ya kuomba. Usikubali kutolewa kwenye hii anga, usijali kutolewa kwenye hii namna ukakoseshwa na adui, hujui kuomba kabisa. Asante Bwana. Ndio sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo haki yangu itanifuata. Kila ninachokifanya hii wiki kinaenda kutokea, kinaenda kutimia. Yesu, nitendee maajabu katika maombi yangu ya leo, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la kazi kuna vitu nimemiss. Ninaomba Yesu uvikamilishe, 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 ninaomba Yesu uvipokee, ukatende maajabu, ukatende miujiza. Kila roho yoyote iliyonichelewesha, iliyonisubirisha, iliyonifanya nisisogee kwa wakati, wakati wa kubarikiwa kwangu, wakati wa kazi ninazozifanya, kuanzia sasa na ikataa hiyo roho itoke katikati yangu, hiyo mipaka niliyowekewa na adui, nisikamilishe ratiba zangu ndani ya mwezi huu, ratiba zangu za kifedha. Sasa huyo adui aniachie, achie, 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 achie. Hiyo mipaka itoke, hiyo mipaka iteketee, hiyo mipaka ivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nisaidie, kila kilichokuwa cha kwangu cha baraka za mikono yako kinifate kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakataa hali ya kuchelewa, nakataa hali ya kuchelewa, nakataa hali ya kucheleweshwa haki zangu za msingi katika kazi za mikono yao kwa jina la Yesu aliye hai. Kila adui aliyekamata haki yangu ya msingi kwenye kazi ya mikono yangu sasa anaachia. Nimepewa mamlaka na kuamrisha pepo, achia kazi yangu, na kuamrisha majini kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Ondoka, ondoka, achia anga, anga la kazi yangu, na kurushia moto, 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 moto wa mamlaka ya Yesu. Ungua adui, teketea, kila kizuizi achia, kila kizuizi ng'oka, kila kizuizi haribika kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Sema leo ninamshinda adui wa uchumi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Achia adui wa uchumi, achia kipato changu, achia kipato changu. Kila mwenye nia mbaya na kazi ya mikono yangu leo anatoka, anaachia. Yesu, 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 ingilia kati eneo la kipato changu. Yesu nisaidie. Inua tu mikono, unapewa nguvu, unapewa nguvu, unapewa nguvu ya kumaliza vizuri mwezi, unapewa nguvu ya kuanza vizuri mwezi. Ninauona mwezi wa 9 unaenda kufanikiwa. Ninauona mwezi wa 9 unaenda kupokea mambo makuu. Ninauona mwezi wa 9 unaenda kuinuka isivyokuwa vya kawaida. Halisi ninavyoongea, hawa watu wako hapa na Mungu amewachagua. Mwezi wa 9 ni mwezi wao wa mafanikio ambao hawajawahi kuanza. Yesu anasema yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Kila alichokusudia kukifanya mwezi wa 9 kinaenda kukamilika, kinaenda kuwa. Yatainuke vita, hautapigana wewe. Hata inuke mabaya, hautashindana wewe. Kwa nguvu za Yesu utavuka, kwa nguvu za Yesu utaenda, kwa nguvu za Yesu utaona, kwa nguvu za Yesu utatafuta, kwa nguvu za Yesu utapata, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Hawa watu wako aliyeweka kucha zako kwenye biashara, naachia, wanaachia nyota yako. Wengine walichukuliwa kucha zako, wengine walichukuliwa miguu yao, nyayo zao njia panda. Ninapozungumza moto unatembea, Moto unatembea kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninavyoongea moto wa Yesu unapenya. Wakawekwa mikono yao makaburini. Mikono inatolewa kwenye makaburi. Hiyo mikono inatolewa kwenye shimo la uharibifu. Hiyo mikono inatolewa kwa njia panda. Ndio. Wengine walihesabu fedha usingizini humo. Wengine waliokota pesa usingizini wakafilisika. Wengine walishirikiana na watu kibiashara wakadondoka kabisa kibiashara. Nasema leo naachanishwa na hao watu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna familia moja hapa inatolewa kwenye roho ya umma. Nasema kwenye hiyo familia unatolewa. Inatolewa. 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 Kila ukishika biashara inafilisika. Kila ukishika biashara ulipi kwa wakati. Kila ukianzisha biashara kitu kinatokea, biashara inakufa. Yesu yuko anaingilia kati hiyo mipaka waliowekewa watoto wako ili wasione matokeo katika kazi zako. Toka, toka. Ninapoongea kuna familia inakombolewa kibiashara, uchumi wao unakombolewa, maisha yao hakuna mwelekeo. Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda. Pale wanakamatwa kwa Yesu, kila adui akamatwe pale mtaani kwako, akamatwe pale nyumbani kwako, majoka ya wake moto. Miujiza itokee pale tunapoongea sasa hivi. Sasa hivi wewe uko hapa, lakini Yesu anashughulika kule ilikotokea sasa hivi. Sasa natamka moto umefika pale, moto uko pale, unapenya chumba baada ya chumba kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio waliwakalia kwenye migongo, wanapinduliwa kwenye migongo. Waliwakalia kwenye vichwa, wanatolewa kwenye vichwa. Waliwakalia kwenye nyonga, wanatolewa kwenye nyonga. Waliwakalia kwenye macho, wanatoka. Nasema wanapigwa, wanateketea, wanachia mgongo. Ndio. Mungu anasimama mwenyewe, anatembea mwenyewe, anaonekana mwenyewe. Yoyote anayekuloga pale unapoishi anapata shida sasa hivi tunavyoongea. Yoyote anayetuma uchawi pale unapoishi anapata shida sasa hivi, anateketea sasa hivi, anaachia watoto wako, anaachia nyota yako, anaachia miguu yako, chukua nyayo. Nasema leo kuna vita inapigwa pale, kuna vita inapigwa pale. Hujaelewa, pokea hiyo nguvu. Asante Bwana, ametawala katikati ya familia ya Nyigo. Mchana huu alasiri, ninaona vita kubwa inapigwa kuanzia getini pale, nakwambia utasikia moto unapenya pale, ile mitego kwenye miguu inakamatwa, ile mitego kwenye kichwa inakamatwa, ile mitego kwenye kiuno inakamatwa, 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 inatoka, inaangamia, inawaka, waka, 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 waka. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Walisema hii familia haitakaifanikiwa, walisema ifanikiwa haitakaiendelea, hawatakaa wasome, hawatakaa wavuke, hawatashika chochote. Yesu ameingia mchana huu, anasema watainuka kama taya, watafanikiwa, watasoma, wataendelea. Moto, moto, saidia kwa moto. Nasema hawa watu kwa Yesu, kwa nguvu za Yesu, nasema hivi, watafanikiwa, wataolewa, watasoma. Wakasema vyoongea, ninaona milango inafunguka, naona milango ya ndoa inafunguka na inafunguka. Huu mwaka utaisha, huu mwaka utaisha kwenye hii familia mambo makubwa amekamatwa hapa sasa hivi, amekamatwa, anawaka moto, anateketea, anachia vidole vya ndoa, Anaachia yule kaka wako wa kwanza, anaachia na yule mwenzako, anaachia, anaachia rarasi hapaka. Yesu mtenda maajabu ameshuka, anafanya maajabu, anatenda maajabu, anashuka kwa ukwenda kuwezekanika, vitu vinaenda kufanyika, vitu vinaenda kuweza. Moto, moto aliyowaweka kwenye kichaka amekamatwa hapa. Aliyetaka msifanikiwe, ninapoongea pale kwenu moto unawaka, unawaka, anaondolewa katikati ya ule mji, katikati ya kile chumba, katikati ya mgongo wako, katikati ya kichwa chako, katikati ya nyayo zako, katikati ya tumbo lako, moto, moto. Wewe Eliza, wanakuachia walichokuchimbia kinatoka, kinakamata, kinateketea. Achia Frida, achia. Ulitaka asisome, ulichoweka kichwa kinaachia kichwa, ndio wanatoka, wanaharibiwa, wanaachiwa, wanateketea kwa jina la Yesu. Jini makata, jini makata, toka. Jini subiani, toka, toka kwenye kichwa, toka, toka, toka. Salimisha, salimisha huyo binti, salimisha, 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 salimisha maisha yake. Moto wa Yesu. Ndio, mambo makubwa yanatokea, mambo makubwa, mambo makubwa. Upande wa kushoto anatoka, anakamata, anaharibiwa, anawekwa chini. Upande wa kulia anakamata, anashuka, anawekwa chini, anachia upande wa nyumba yako, anachia upande wa watoto wako. Moto! Jesus. Ninapoongea kuna mchawi ananaswa kwenye nyumba moja. Ninavyoongea kuna mshirikina anajisalimisha. Mchana huu utasikia habari, utasikia, utasikia, utasikia radi ya Bwana imeshuka, wanapasuka kama radi, wanachia, wanatawanyika, wanachia wale mabinti wa yule mzee, wanachia wale vijana. Aliyekukamata usiendelee, akakamata mikono yao. Unachoma, unachoma. Neno la Mungu ni moto la unagawanya mwili na nafsi. Nakwambia nafsi yako inatolewa pale ulipozaliwa, inatolewa kwenye umaskini wa mtaani, inatolewa kwenye umaskini wa ukoo. Ndio, ndio, ndio. Yesu anafanya kwenye maisha yako. Yesu anatenda kwenye maisha yako. Yesu anainuka kwenye maisha yako. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kifungo cha usiku, kifungo cha mchana, kifungo cha njia panda, kifungo cha toka ulipozaliwa kinakatwa, katwa, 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 kinakatwa, kinakatwa, kinakatwa kwenye eneo la uchumi, atafanikiwa. Jesus. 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 Mmezalaulika vya kutosha, mmeaibishwa vya kutosha. Yesu ameingilia kati huko katikati ya mji wenu majira haya. Wachawi wanapoteana, wale wadogo wanapoteana, nguvu za giza zinapoteana, nguvu za ushirikina zinapoteana. Uchumi unainuka, uchumi unainuka. Jesus. Jesus. Wanaokutumikisha wanakutapika, wanakutapika, wamekutumikisha miaka mingi, wanakutapika, wanakutapika. Mwili wako umekuwa ni mchungu, hauwezi kuumeza tena. Mikono yako imekuwa ni miba, hauwezi kuishika tena. Jirani mbaya anatoka, Mkono wa mtu unatoka kwenye uchumi wako, mkono wa mtu unatoka kwenye uchumi wako, mkono wa mtu unatoka kwenye uchumi wako. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, kuanzia leo, kwa neno lako maisha yangu yameenda kubadilika. Sema kuanzia leo, kwa neno lako kila kilichokufa kwenye maisha yangu kimeenda kubadilika. Sema e Bwana Yesu, kwa neno lako naenda kuinuka tena, kwa neno lako naenda kubarikiwa tena, kwa neno lako naenda kufanikishwa tena.